Nikashtuka sana, nikajiambia ina maana ni mimi kweli ndio nilirudi hapa nyumbani kwangu nusu saa iliyopita. Nikajiambia haiwezekani. Kwanza kwa muda huo nilikuwa nipo nyumbani kwa Fredi. Nikaanza kupata hofu. Nikajiuliza ina maana kuna mtu anafanana na mimi. Nikajiambia lakini hata kama anafanana na mimi, ndio anafanana na mimi mpaka mavazi. Nikajiuliza sasa atakuwa ni nani? Ukimya wangu wa kutafakari ukazidi kumtengenezea hofu mke wangu. Akaniuliza, vipi? Mbona kama umepigwa na butwa, unanitisha, sikuelewi. Unajua nimefanya tendo la ndoa na wewe kabisa mume wangu. Halafu unasema eti ndio kwanza unarudi kutoka kazini tangu ulivyoondoka asubuhi. Ikabidi nimtoe hofu mke wangu ili nisimchanganye. Nikamwambia hapana, kuna vitu haviko sawa, vinanichanganya. Nikajiuliza sasa huyu atakuwa nani ambaye anafanana na mimi kimuonekano mpaka mavazi yangu niliyovaa leo. Nikajiambia sio rahisi kuwepo na mtu wa namna hiyo. Nikajiuliza au mimi ndio nina matatizo ya kumbukumbu. Nikajijibu hata kama nina matatizo ya kumbukumbu, kwa muda ambao Fredi na mke wangu wameutaja, haiwezekani kabisa kuwa ni mimi. Nikajiambia kwa maana hiyo huyo mtu amefanya tendo la ndoa na mke wangu, lakini pia amechukua pesa yangu yote niliyokuwa na mdai Fredi. Nikajiuliza atakuwa nani huyo? Nikajiuliza sana bila kupata majibu. Akili moja ikawa inakubaliana na dhana ya kwamba atakuwa ni mtu ninayefanana naye, lakini akili yangu nyingine ikawa haikubaliani kabisa na swala hilo. Nikajiambia ni jambo ambalo haliwezekani. Kama kungekuwepo na mtu kama mimi anayefanana na mimi kwa kiwango hicho, ningemfahamu siku nyingi. Kwa nini ajitokeze leo? Leo ambapo nimeshakuwa mtu mzima, miaka karibu 40. Mke wangu akaniuliza, kwa hiyo hivyo vitu vinavyokuchanganya ni vitu gani? Maana ulishangaa sana mpaka umenichanganya na mimi. Nikamwambia mke wangu, ni vitu vya kawaida vya ofisini tu, lakini nitaviweka sawa, usijali. Nikamwambia kwa sasa natoka, naenda ofisini mara moja, nitarudi muda sio mrefu. Mke wangu akaniuliza, kwema lakini huko? Nikamwambia kwema kabisa, usijali, nitarudi muda sio mrefu. Mke wangu akasema sawa. Basi nikatoka nikaelekea ofisini ili kwenda kujiridhisha kwa watu nitakaowakuta ofisini kama ni kweli nilitoka na kurudi ofisini kama Fredi na mke wangu wanavyodai au ni vipi. Basi haraka nikarudi ofisini. Kwa muda ule nilijua kuwa sitokuta watu wengi. Kweli nilipofika ofisini nilikuta mtu mmoja tu ambaye ni bosi wangu, Madam Lydia. Madam Lydia ndiyo mmiliki wa kampuni yetu. Sikuweza kumuuliza yeye kuhusu jambo lile. Kwanza kwa jinsi ninavyomheshimu, niliona si jambo ninalostahili kumuuliza. Lakini pili, ilipo ofisi yangu na ilipo ofisi yake ni mbali kiasi kwamba sio rahisi kujua kama nilitoka muda gani na kurudi muda gani. Kwa kuwa nilimuona Madam Lydia yupo busy na mambo yake ofisini kwake, basi nikaamua kuondoka tu kurudi zangu nyumbani kwangu. Wakati napiga hatua ili nitoke, Madam akaniona. Aliniona kupitia vioo vinavyozunguka ofisi yake. Ofisi ya Madam yote ni ya vioo. Kwa hiyo akikaa ofisini kwake ana uwezo wa kuona nje kwa pande zote nne za ofisi yake. Aliponiona akasimama, akaita Baraka, akapiga hatua na kuja kufungua mlango. Alipofungua tu mlango akaniuliza, umerudi tena? Nikashtuka moyoni, nikajiambia ananiuliza kawaida au huyo mtu alikuja na huku ofisini. Madam akaniambia, si nimekwambia uende tu nyumbani, nitalifanyia kazi jambo lako. Sasa mbona bado upo ofisini mpaka sasa hivi? Unajua hii sio kawaida yako, hata mkeo atakushangaa. Nikaanza kupata hofu baada ya madam kusema vile. Nikajiuliza jambo gani? Mbona kwa kumbukumbu zangu sijaongea jambo lolote na bosi? Nikajiuliza au nachanganyikiwa mimi? Basi madam akaniambia mimi nipo single kweli, lakini swala la kuwa na mtu kimahusiano, hasa mfanyakazi wangu kama wewe, ni jambo ambalo linahitaji muda kidogo kuweza kulitafakari kwa kina, ukizingatia wewe ni mume wa mtu Baraka. Nikajiambia mama yangu, ina maana huyu mtu kamtongoza madam. Madam akaniambia usijali Baraka, wewe ni gentleman enough kuwa na mwanamke yoyote yule, kwa hiyo usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Nikataka kuongea kumwambia bosi wangu kuwa sio mimi niliyemtongoza, mimi sijakutongoza, Kabla sijaongea, madam akanikatisha, akasema haina haja ya kuongea tena Baraka, kwa yale maneno uliyonieleza yanajitosheleza kabisa kuthibitisha kuwa ni jinsi gani ulikuwa unanipenda siku nyingi tu. Sikia, njoo ni hug, halafu uondoke zako urudi nyumbani. Nenda kapumzike, worry out, kila kitu kitakuwa sawa. Madam akawa anaongea vile huku ameinua mikono yake juu, ishara ya kutaka kunihug. Sikuwa na jinsi, na mimi nikainua mikono yangu juu nikamsogelea nikamuhug. Akaniambia good night Baraka. Nikamwambia good night madam. Nikapiga hatua kuondoka. Nilipoondoka nikajiambia hata hili la kumtongoza Madam Lydia kweli nitakuwa nimelisahau. Nikajiambia hapana, sio mimi. Mimi siwezi kufanya hivi. Nikajiuliza atakuwa ni nani huyo mshenzi huyo? Kweli anaenda mpaka kumtongoza bosi wangu? Nikazidi kuchanganyikiwa. Nikajiambia kuna mtu anayafanya haya, sio bure. Nikaanza kujiuliza huyo mtu anawezaje kuwa na muonekano kama wangu, kuanzia sura, umbile mpaka mavazi. Nikajiambia au atakuwa ni mchawi huyo. Nikajiuliza maswali mengi sana bila kupata majibu. Nikatoka nikaondoka zangu moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwangu. Kurudi nikamkuta mke wangu yupo sebuleni, amekaa anaangalia TV. Aliponiona akaniambia, mume wangu, kweli haupo sawa. Umetoka hapa sasa hivi, halafu unarudi tena ndani. Ina maana umeghairisha kwenda kutafuta vinywaji. Nikamuuliza vinywaji? Vinywaji gani? Mke wangu akaniambia, mume wangu, itabidi twende hospitali. Sio bure, utakuwa unaumwa wewe. Umerudi hapa muda sio mrefu na chakula kile pale umeweka mezani, ukasema umesahau kununua vinywaji. Ukaniambia ngoja ukachukue soda hapo nje. Tena umeniuliza kabisa uniletee soda gani. Nikashtuka kusikia vile. Kwa shauku nikamuuliza mke wangu, hicho chakula kipo wapi? Mke wangu akanionyeshea mifuko ya kaki iliyokuwa juu ya meza ya kulia chakula. Nikainuka kutoka kwenye kochi nilipokuwa nimekaa baada tu ya kuingia mule sebuleni. Nikaenda kwenye meza ya chakula, nikafungua ile mifuko. Kufungua kweli, ilikuwa ni mifuko ambayo ndani kuna chipsi na kuku sekela. Nikakusanya kusanya ile mifuko yote, nikatoka nayo nje na kwenda kuitupa. Jambo lile likamshtua sana mke wangu. Akaniuliza, vipi, mbona unanitisha? Mbona sikuelewi? Haiwezekani urudi na chakula wewe mwenyewe, halafu baada ya muda utoke kwenda kukitupa. Mbona sikuelewi? Nikajiuliza nimweleze mke wangu kuwa sio mimi, nimweleze kuwa nina mashaka ya uwepo wa mtu kama mimi, anayefanana na mimi, anayefanya vitu visivyoeleweka. Nikajiambia mke wangu akijua kama alifanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine ambaye sio mimi, nitamchanganya sana. Basi nikaamua kukaa kimya. Nikamwambia, nimekwambia kuna vitu haviko sawa, nitakujulisha, usijali, nitakueleza kila kitu, naomba unipe muda kidogo. Mke wangu kwa shingo upande akakubali, lakini akawa mnyonge sana. Nikamwambia usijali, hakuna baya lolote, kila kitu kipo sawa, ni mambo ya ofisini tu yananichanganya, na yaweka sawa, nitakueleza kila kitu baada ya kuyaweka sawa. Basi mke wangu akaelewa, tukawa tumekaa pale sebuleni. Moyoni nikajiambia ngoja nione kama hizo soda alizoenda kununua huyo mtu kama atakuja nazo. Basi nikawa nimekaa tu pale sebuleni mimi na mke wangu. Tukakaa kwa muda kidogo, sikuona mtu yeyote kuleta vinywaji. Nikajiambia kwa haya matukio yote yaliyotokea, nimeshathibitisha kuwa anayefanya haya matukio ni mtu na sio mimi. Swali kubwa kwangu likawa huyo mtu ni nani? Lakini anataka nini? Nikajiuliza sana hili swali bila kupata majibu. Basi usiku ukaingia, tukafanya utaratibu wa chakula kingine, tukala. Tulipomaliza kula, tukaelekea chumbani kwenda kupumzika. Kiukweli sikuwa na amani ya kulala kabisa. Nikawa najiambia nisije nikalala halafu huyo mtu akaja akafanya tukio lingine lolote. Nikawa nipo macho tu, nawaza ni jinsi gani naweza kumjua huyo mtu. Nikawa napata tabu sana kuamini kuwa kuna mtu anayefanana na mimi kila kitu. Nikajiuliza kama huyo mtu yupo, mavazi kama yangu kayatoa wapi? Ina maana alijua kama leo nitavaa mavazi yale niliyovaa, ndiyo na yeye akatafuta kama yale akavaa. Nikajiuliza vitu vingi sana ambavyo majibu yake sikuyapata, na badala yake nikawa nazidi kuchanganyikiwa bila kujua ni nani aliyefanya matukio yale. Nikawa namwangalia mke wangu alivyolala pale kitandani, huku najiambia huyu mtu kama ni mtu kweli, basi atakuwa amefanana sana na mimi sana, mpaka inafikia hatua ya kufanya tendo la ndoa na mke wangu bila mke wangu kuhisi kuwa sio mimi. Nikajiuliza sana, nikajiambia au ni mchawi? Nikajiambia kama ni mchawi anawezaje kutumia uchawi wake kufanana na mimi mpaka sauti? Nikajiambia na kwa vyovyote kama ni mtu huyu, ni mtu ambaye ananijua sana, ananijua kiundani sana. Nikajiuliza atakuwa ni nani huyu na kwa nini anafanya haya anayoyafanya, anataka nini kutoka kwangu? Usiku wangu wa siku ile nikautumia kutafakari kuwa ni nani amefanya yale matukio bila kupata majibu. Asubuhi ikafika paka kucha, nikajiandaa kwa ajili ya kutoka kwenda kazini, lakini nikajiambia vipi kama nitatoka halafu yule mtu aje pale nyumbani kwangu? Nikajiambia kuna haja ya kumtahadharisha mke wangu na kumweleza juu ya uwepo wa mtu huyu, mtu anayefanana na mimi kwa kila kitu. Nikataka kufanya vile lakini nikasita. Nikajiambia nitamchanganya na kumtia uoga zaidi mke wangu, na hasa atakapohisi kuwa aliyefanya naye tendo la ndoa jana hakuwa mimi, alikuwa ni huyo mtu. Ikabidi nitafute njia nyingine. Nikatafuta alama ambayo naijua ni alama yangu ya kuzaliwa ambayo ipo mwilini mwangu, nikaipata. Nilikuwa nina kovu jeusi nyuma ya shingo yangu upande wa kulia karibu na bega langu la kulia. Nikamwambia mke wangu kuna vitu vinaendelea ambavyo hata mimi sivielewi na vinanichanganya sana akili yangu. Nadhani tangu jana umeona siko sawa kabisa. Sasa umeiona hii alama yangu hapa shingoni. Nikawa naongea huku namuonyesha mke wangu ile alama. Nikamwambia nitakapoingia hapa nyumbani muda wowote hakikisha unaiangalia na kuikagua hii alama. Ukiona haipo hapa shingoni kwangu, basi usifanye chochote nitakachokuelekeza. Mke wangu akashtuka, akaniambia mbona unanitisha? Kwani vipi? Kuna muda hiyo alama yako inafutika. Hiyo si ni alama yako ya miaka yote tangu na kujua kwa mara ya kwanza naiona hiyo alama, na nimekuwa nikiiona siku zote. Mbona sikuelewi mume wangu? Nikamwambia hakuna tatizo lolote, wala usishtuke. Kama nilivyokueleza jana, kuna vitu navifuatilia na viweka sawa kuhusu hili jambo linalonitatiza. Sasa ndiyo ufuatiliaji wenyewe huu. Nisikilize mke wangu, naomba fanya kama nilivyokuelekeza. Mambo mengine yote nitakueleza baada ya kukamilisha kuliweka sawa hili jambo. Usiwe na wasiwasi wowote. Mke wangu kwa shingo upande akakubali maelekezo niliyompa. Basi mimi nikajiandaa kwa ajili ya kutoka kuelekea zangu kazini kama ilivyo kawaida. Nilipomaliza kujiandaa, kabla sijatoka, ikaingia message kwenye simu yangu. Kutoa simu kuiangalia, ilikuwa ni message ya bosi wangu Madam Lydia. Ilikuwa ni message inayosomeka, unaona sasa kumesha kucha, sijui nitakutazama vipi leo ofisini kwa kile tulichokifanya usiku. Sitoweza kukutazama Baraka, siamini kama nimekuvulia nguo. Nikashtuka, nikasema what? Kusema kwangu vile kukamshtua mke wangu pia. Akaniuliza vipi? Ikabidi nizuge pale. Nikazuga kwa kusema kuna kazi ilitakiwa niiwasilishe kwa bosi wangu leo asubuhi hii, halafu hata sijaifanya. Saizi ndo nashtuka baada ya bosi kunitumia message kuiulizia. Acha niwahi. Basi nikatoka nyumbani kwangu kuelekea ofisini. Moyoni nikajiambia huyu mtu atakuwa ni nani huyu? Ina maana amefanya tendo la ndoa na madam. Sasa madam si atakuwa anajua ametembea na mimi? Haya mambo mbona yanakuwa hivi? Nikaanza kufikiria jinsi nilivyokuwa na mheshimu Madam Lydia. Nikajiuliza atanichukuliaje? Nikajiambia lakini imekuwa bahati yeye naye amevutiwa na mimi. Ingekuwa vinginevyo si hata kazi ningekuwa nimeshapoteza. Nikajiambia kuna haja ya kumtafuta huyu mtu kwanza ili nijue ni nani. Ni nani huyu ambaye anafanana na mimi kwa kiwango hiki, kiwango mpaka cha kufanya tendo la ndoa na madam bila hata madam kuhisi kuwa sio mimi. Nikajiuliza hata hivyo Anataka nini kutoka kwangu huyu mtu? Nikajiuliza vitu vingi kama kawaida bila kupata majibu. Basi nikajikaza nikaelekea ofisini kwangu. Nilipofika ofisini kama kawaida, kwa jinsi ofisi ilivyo, siwezi kufika ofisini kwangu bila kupita kwenye korido ambayo ndipo ofisi ya Madam Lydia ilipo. Basi nikapita bila kumwangalia madam kwa namna yoyote ile. Moja kwa moja nikaelekea ofisini kwangu. Nilipoingia tu ofisini kwangu, kabla sijafanya chochote, ikaingia message kwenye simu yangu. Kuiangalia ilikuwa ni message kutoka kwa Madam Lydia. Ilikuwa ni message inayosomeka, njoo ofisini kwangu uniangalie kwa macho yako ya kujiamini, ili niamini kuwa kweli Baraka mfanyakazi wangu ndiye aliyenipa raha zile za jana usiku. Nikakansel ile message, kisha nikaweka simu pembeni. Moyoni nikajiambia, mambo gani sasa haya? Nikajiambia huyu mshenzi huyu nikimkamata. Kisha nikajiambia kwanza sijui atakuwa ni nani huyu. Nikajiambia ofisini kwa madam siwezi kwenda, sababu sitoweza kumwangalia madam kama anavyotaka. Kwa jinsi ninavyomheshimu Madam Lydia siwezi. Basi nikawasha kompyuta yangu kwa ajili ya kuanza kazi. Ile nawasha tu kompyuta, mlango wa ofisi yangu ukafunguliwa. Akaingia Keti, sekretari wa pale ofisini. Aliingia huku akiwa analia. Nikashtuka sana kumuona vile. Nikamuuliza vipi? Keti huku analia akaniambia, nimekukosea nini? Kwa nini umenifanyia hivyo? Kwa nini Kabaraka? Moyo wangu ukapasuka. Nikajiuliza nini tena jamani? Kwa hofu na shauku kubwa nikamuuliza nimekufanyia nini? Keti huku analia kwa uchungu na hasira. Akaniambia, kwa nini umemweleza mume wangu mtarajiwa kuwa unanitaka? Eti unanipenda siku nyingi sana. Kweli Kabaraka, wewe unanitaka? Sawa, tuseme unanitaka. Kwa nini ukamweleze mtu ambaye unajua ameshanilipia mahari? Kwa nini? Kwanza tumekaa hapa ofisini kwa miaka yote hiyo. Kwa nini hukuwahi kunieleza kama unanitaka? Siku zote hizo umesubiri mpaka nataka kuolewa ndio unataka kuniharibia ndoa yangu kweli? Au kwa kuwa wewe tayari una mkeo ndio umeona unifanyie hivi? Kiukweli, kwa jinsi Keti alivyokuwa analia, nilijikuta tu nimepigwa na butwaa. Moyo wangu ukawa unaenda mbio kwa hofu na huruma. Nikajiambia huyu mtu amekusudia kunigombanisha na kila mtu. Nikajiuliza ni nani huyu? Keti akawa analia sana. Nikafikiria hata nikimueleza Keti ukweli namuelezaje? Na hata nikimueleza ataweza kunielewa? Nikabaki kimya. Keti akaniambia, mwanaume wangu kwa bahati nzuri amenielewa, lakini amekuona ni mtu wa ajabu sana, na ulichokifanya sitokaa nisahau. Ndio maana nimeona nije nikwambie Kabaraka, nimekuheshimu kwa miaka yote hiyo, lakini umekuja kunivunjia heshima katika kipindi kizito sana cha maisha yangu. Asante sana. Keti akatoka ofisini kwangu huku analia kwa uchungu sana. Alipotoka nikashusha pumzi kama niliyechoka. Nikajiambia ofisini hapakaliki kwa staili hii. Nikajiuliza, hivi huyu Keti kama ataenda kumueleza Madam Lydia juu ya alichofanyiwa na huyo mtu anayefanana na mimi, Madam Lydia si atakasirika sana, sababu ataona mimi namtaka yeye pamoja na Keti. Nikajiambia hapana, hapa ofisini hapakaliki. Nikainuka nikachukua vitu vyangu nikatoka ofisini kwangu. Nikajiambia acha nirudi nyumbani nikatulize kichwa, nijue nini cha kufanya kumpata huyu mtu anayefanya hivi, ili nimzuie asifanye haya matukio anayoyafanya. Nikajiambia kwanza ukute ameshaenda nyumbani kwangu, hebu ngoja. Nikatoa simu mfukoni nikampigia mke wangu. Mke wangu akapokea. Nikamuuliza kwema, akaniambia kwema. Nikamwambia mimi ndio kwanza nimeingia ofisini, kuna mpya yoyote huko? Kuna yoyote aliyekuja baada ya mimi kutoka? Kimsingi nilikuwa natafuta namna nzuri ya kumuuliza mke wangu kuwa hakuna mtu kama mimi, mtu anayefanana na mimi aliyekuja nyumbani baada ya mimi kutoka. Mke wangu akanijibu kuwa hakuna mgeni yoyote aliyeenda pale nyumbani tangu mimi nilipotoka. Nikamwambia okay, sawa, nakuja huko nyumbani, kuna vitu nataka tuongee. Mke wangu akashtuka kidogo, Akaniambia kwa hiyo ofisini hukai tena. Nikamwambia nakuja, usijali, tutaongea vizuri huko huko nikifika. Mke wangu akasema sawa. Basi nikatoka ofisini moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwangu. Kiukweli nilipofika nyumbani kwangu sikuwa na raha. Nikawa nimekaa kwenye kochi tu sebuleni. Mke wangu ananiuliza mara tatu tatu, nina jambo gani linalonitatiza? Nikawa nafikiria nimueleze mke wangu kinachoendelea. Nikatafakari sana, lakini nikajijibu kuwa yule ni mwanamke. Endapo nitamueleza kuhusu kinachoendelea, nitamuogopesha sana na anaweza akachanganyikiwa kabisa. Hiyo ikapelekea mimi kushindwa kumpata huyu mtu anayefanya haya matukio. Mke wangu akaniuliza sana kuwa ni jambo gani linalonitatiza, lakini na mimi nikasisitiza sana kuwa nipo sawa. Nikamwambia nitamueleza kila kitu baada ya kumaliza kushughulikia lile jambo kama nilivyomueleza kabla sijatoka kwenda kazini asubuhi. Mke wangu kinyonge akasema sawa. Basi nikawa nimekaa tu nafikiria huyu mtu nampataje. Nikajiambia ili nijue nampataje ni lazima nimjue, japo nimuone hata kwa mara moja. Nikiona jinsi ninavyofanana naye naweza kupata picha nitampataje. Nikajiambia au ni mambo ya kichawi. Nikajiuliza au niende kwa mganga. Nikajiuliza vitu vingi sana bila kupata majibu, huku mke wangu akiwa amekaa tu pembeni yangu ananiangalia. Nikajiuliza ni nani huyu mtu, ni nani? Wakati naendelea kujiuliza, ghafla mlango ukafunguliwa bila hodi. Akaingia shemeji yangu, dada wa mke wangu, kama mwenye hasira anayehema juu juu. Alipoingia tu akasema, ehe, bora na wewe mwenyewe upo hapa hapa. Haya, nataka unitongoze mbele ya mdogo wangu. Sema kama ulivyoniambia nyumbani kwangu. Wewe wa kunitongoza mimi? Shemeji, kweli mdogo wangu huyu mumeo ni wa kunitongoza mimi?